Hebu subiri kwanza. Subiri, subiri. Hebu toa kwanza.
Shida nini mzee?
Subiri kwanza. Wewe unataka kuniweka ile dudu, unataka kuninyoa. Unajua mimi nanyoa style gani?
Staili hizi hapa zinafahamika, ndio maana nakuweka nikunyoe. Unataka staili gani?
Ilipaswa uniulize kwanza. Sio unakimbilia tu kunivesha dude lako wewe.
Blaza, unataka staili gani?
Kwangu imekuwa tofauti kidogo. Nataka uninyoe nywele za kwapani.
Umesema nini?
Kumekucha, kumekucha.
Hujanisikia? Nataka uninyoe nywele za kwapani.
Wewe blaza, tafadhali naomba uwe na heshima basi. Uwe na heshima. Ujue ni ofisi unajua.
Natambua.
Hivi katika hizi staili zote ulizoziona hapa, umeona kuna kwapa hapa? Au ulivyoingia ulivyotoka huko zako ukaja hapo kwenye nje hapo umeona bango limeandika watu wanyoa nywele za kwapani hapo? Mbona kuna heshima wewe?
Relax ndugu yangu. Haitakiwi uwe mkali.
So relax babu. Wewe mshamba nini? Hiyo ofisi hapo ndio mshamba wewe boya nini wewe?
Tulia bwana, tulia ndugu yangu. Hebu tulia kijana. Mbona kwa mkali? Relax, haitakiwi mkali. Hebu nisikilize kwanza. Mimi nataka uninyoe nywele za kwapani. Wewe shida yako si pesa. Sasa mimi nakulipa 50,000.
Hebu subiri basi, subiri basi kwanza. Unajua brother, unajua majaribu hayo unajua hayo.
Uko tayari?
Kwa hiyo mimi nikikunyoa nywele za kwapani unanipa 50,000.
Safi kabisa. Pesa hii hapo 50,000.
Yes, no. 50,000 unajua basi kwa pamoja au kwa makwapa yote.
Nyoa. Hebu subiri kwanza. Hivi unajitambua kweli wewe? Eh? Yaani nimekujaribu kidogo tu kwamba ninyoe nywele za kwapa nakupa shilingi 50,000 umekubali. Kwa hiyo naamini ningekwambia hivi nakupa 100,000 uninyoe nywele za chini ungekubali pia. Na hata ningesema kwamba nikupe milioni 2 wewe, ungetoa kizibo hivi. Jitambue wewe. Wewe mtu gani usijielewa wewe? Huna akili kabisa wewe.